Na kwingineko ni kuwa katika jitihada za kutatua changamoto za muda mrefu katika ukusanyaji wa mapato, katibu mkuu wa ugatuzi Michael Loikenu pamoja na mwenyekiti wa tume ya mgao wa mapato Mary Wanyonyi Chebukati waliongoza semina muhimu leo huko Machakos. Semina hiyo iliwahusisha wakuu wa kaunti kutoka eneo la Mashariki na kulenga kuondoa mianya inayosababisha upotevu wa fedha zinazokusanywa kwa ngazi za kitaifa. Wanyonyi alisisitiza umuhimu wa kutekeleza mifumo imara ya ukusanyaji wa mapato ili kuendeleza maendeleo endelevu katika kaunti. Semina hiyo iliweka msisitizo juu ya mfano bora ya mgao na ukusanyaji wa mapato pamoja na kuzipa kaunti nyenzo na mifumo ya kupiga jeki uwazi na utawala wa kifedha.
They collect less than they should collect. If a county targets to collect 300 million, as Bonso said, and they only collect 200 million, clearly there's a shortfall of 100 million. That 100 million results into pending bills. So they are not able to meet their obligations. So we are encouraging counties, number one, set your targets right. If you get your targets right, work towards achieving the collection. That is why we are getting support from the State Department, we are getting support from the World Bank. We are all working towards ensuring we give them guidelines, we assist them to ensure that they collect the revenue first that they have targeted, and secondly, that is that their potential.